Habari za usiku huu, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora na pendwa kabisa cha Mahaba Leo. Nami ni mwongozaji wako Santana 23. Karibu kwenye meza yangu kujua mengi kuhusu swala la mahaba. Na leo kwenye meza yangu pia niko na mgeni wangu, tunatamani kusikia mengi kuhusu yeye na kuhusu mada yangu ya leo. Habari za usiku huu bwana?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Natumaini ni jambo jema kabisa kusikia kwamba uko poa.
Yeah.
Nami kwenye kipindi changu cha Mahaba Leo natamani kujifunza mengi kupitia wewe, na mtazamaji wangu pia anatamani kujifunza mengi kupitia kipindi changu bora na pendwa cha Mahaba Leo.
Okay. Yeah.
Niko najikita zaidi kwa wale ambao wanaingia kwenye mahusiano. Wewe ni mwanamke ambao unaingia kwenye mahusiano, unakutana na mwanaume kwa siku ya kwanza.
Okay.
Je, wanawake ni watu wa aina gani au huwa wanapenda kuangalia sifa gani kwa yule mwanaume ambaye anakuja ndo mwanzo kabisa mnaanza? Huwa ni watu ambao huwa mnapenda sana kuchunguza nini kwa mwanaume?
Hapo ukisema hivyo kila mwanamke anakuwa na vision yake. Yaani kila mwanamke anakuwa na vision yake kwamba anahitaji kuona nini kutoka kwako. Kuna wengine wataangalia muonekano, kuna mwingine ataangalia uzuri, kuna mwingine ataangalia kifua, kuna mwingine ataangalia zile ulivyovaa. Yaani kila mtu anakuwa na muonekano wake.
Ina maana wanawake hawana ile sifa moja tu kwamba tunapenda wanaume wa design fulani.
Ah, no, hapana. Kuna wanawake tu wanapenda mwanaume mweusi kapanda hewani, ana kifua. Yaani ukimfuata tu pale anatamani hata umwambie chap chap kwamba nakupenda hivyo hivyo. Kuna mwingine anamtaka mwanaume mweupe mzuri, yani iko hivyo, kila mtu anaangalia uwezo wake. Ila tukija kwa mimi binafsi, umenifuata zewe siku ya kwanza, ni approach kawaida. Kuna wale wanaume, kuwa na mimi nakupenda, na gari, na nyumba, nitakutunza, nitakupa mapesa, nitakupa nini. Mimi sipendi mwanaume ambaye anajigamba.
Upendi kabisa.
Ya, mimi sipendi hizo pesa ni za kwako.
Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Ya, we njoo direct, bwana Delicious. Ah, nimekuona hivyo, nimevutiwa na wewe, nahitaji kuingia kwenye mahusiano na wewe. Ya, yani kuja direct, njoo kama mwanaume kamili na sio kijana.
Usije kama ni mtu mwenye kuwa na tamaa, majigambo mengi.
Ya, majigambo mengi, si kwetu kuna hela, mimi naendesha Range, nitakununulia nani Discover, nitakununulia Fortune, nitakununulia sijui hizi gari za Crown. Yes, mimi sipendi. Hata kama unazoeka kausha tu.
Maisha ya sasa yanahitaji kuwa na mahusiano ya sasa yanahitaji kuwa na maisha mazuri.
Yes.
Huoni kwamba mtu anakuja na ana vigezo kama hivyo vya pesa, labda huoni kwamba ni sahihi kwako?
Na hiyo ndo inatukosti sana, inatukosti, inatuumiza, sababu unakuta mwanaume ndio ana pesa, ana pesa nyingi sana, unahitaji kutumia pesa zake. Kwa kuna baadhi ya vitu inabidi uvilizie hata kama wewe uvipendi, ili mradi tu unataka pesa zake. Unaona? Kuna wanawake wengi sasa hivi wanapitia changamoto nyingi sana. Umeona? Ameona mwenzake anatumia simu nzuri, atataka kutumia simu nzuri pia. Na hana kazi yoyote, afanye kazi yoyote. Kwa hiyo inamlazimu sometime afanye vitu ambavyo tofauti hata na maadili ya nyumbani kwao, tofauti na maadili ya jamii ambayo tunaishi nao, ili mradi tu apate. Kwa hiyo mimi siangalii pesa sababu sipendi, yani kwetu kwa kuwa una pesa ndo nikupenda, no. Mimi naangalia upendo kwanza.
Je, labda mwanaume mwenye malengo zaidi na wewe huwa unaangalia malengo yapi au unaangalia sifa gani za mwanaume kama huyo? Kuna tushajua watu wanapenda kuangalia kazi, labda na pesa zaidi, labda wewe unaangalia nini zaidi?
Unajua huwezi kumjua mtu malengo yake akiwa amekuja kwa mara ya kwanza ukajua huyu hapa kweli kanipenda, ana malengo na mimi, no. Na wenyewe wanasema kifizikali mwanaume anavyokuja kwako kwa mara ya kwanza anakuja kwa kukutamani. Yaani wanakuja kwa kusema kweli kakupenda na wachache. Ila mara nyingi wanakuja kwa kutamani. Sasa wewe mwanamke ndio unakuwa na uwezo wa kumfanya yule, je, aendelee kukutamani hivyo hivyo au akufanye mwanamke wa future zake kutokana na utakavyompokea.
Ina maana mwanamke hubadilika kutokana na vile anapoishi na yule mtu sasa.
Yeah. Unakuta kimfano wewe Santana 23 umenifuata mimi.
Ukani approach nikaelewa swaga zako, tukaingia kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Wewe umekuja kwangu kwa kunitamani. Ila na 70% za kukufanya unipende.
Mm. Wewe sasa, yaani una uwezo wa kunibadilisha kwa vigezo gani labda?
Yes. Yeah.
Au unatumia njia gani kunibadilisha zaidi?
Nitakuwa mtu, yani ni hata sijui nisemaje, yani hapo nikuweke sawa.
Mm.
Yani nitakuwa mtu ambaye nakujali sana, nakuheshimu sana. Yani ni mtu ambaye nakusikiliza sana, ni kitu ambacho utaongea basi yes. Na nitakuwa ni mtu ambaye niko fast sana kwenye mafanikio yako. Mtu ambaye nitakuwa na akili chanya sana. Bwana no Santana, mume wangu usifanye hivi, hebu jaribu kufanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ukikaa unasema si huyu demu nilimfuata tu nipige niondoke, lakini mbona kama madini hapa.
Mm.
Kwa hiyo utazidi kustick na mimi. Umeona? Lakini ukaja kwangu na mimi nikakuonyeshia pigo zile za kidadadada, za kihuni zaidi.
Za tuseme kupenda starehe zaidi, mitoko mingi sana.
Yeah, za kupenda starehe, imefika weekend, yeah, babe, leo turuke wapi? Sijui unajua, mwanamke wa starehe anifai, acha tu niishi naye hivyo. Kwa hiyo wewe utaishi kitamaa tamaa hivyo.
Eh,
Mwisho wa siku unaondoka na mahusiano tena hakuna.
asante sana kwenye mada yangu, nimefurahi sana, nimejifunza mengi pia kupitia wewe, na natumaini pia mtazamaji wangu atajifunza mengi kupitia wewe.
Yeah. Okay.
Hichi ni kipindi cha Mahaba Leo. Karibu sana, usiache kutufuatilia kwenye peji zote za mitandao ya kijamii Santana 23. Usisahau komenti yako, usisahau kusubscribe pia. Asante na bye bye.